Ndugu, karibuni katika tafakari ya Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Na leo nina Viwawa ambao kwa pamoja tunashirikishana katika kutafakari neno hili la Mungu. Na ningependa niwakaribishe kwa sababu tayari wameshajiandaa na watatushirikisha mengi kuhusiana na fumbo la Utatu Mtakatifu. Mtakuwa na mimi Padre Anicet Ngerera na Viwawa wengine wa jimbo letu la Bunda. Karibuni sana.
Utatu Mtakatifu ni kati ya sikukuu chache za Kikristo ambazo tunaazimisha mafundisho na sio sikukuu ya tukio kama ilivyokuwa sikukuu ya kufufuka Bwana Yesu Kristo, kupaa Bwana Yesu Kristo na Pentekoste. Na waumini wengi hatuelewi jambo hili, na wale wanaojifanya uelewa hawawezi kulielezea mpaka watu wakaelewa. Ndiyo maana linabaki kuwa fumbo tu. Tunajua kuwa si miungu watatu na si Mungu mmoja na nafsi moja. Hivyo tupate fundisho la Utatu Mtakatifu.
Tusikilize mafundisho ya msingi ya Utatu Mtakatifu. Cha kwanza, kuna Mungu mmoja. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani 1 jumlisha 1 jumlisha 1 sawasawa na 1. Cha pili, kuna nafsi tatu ambazo ni tofauti. Baba si Mwana, Mwana si Baba, Baba si Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu si Baba, Roho Mtakatifu si Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu. Cha tatu, kila nafsi ni Mungu. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini nafsi hizi tatu si Mungu watatu. Jambo hili linachanganya, ndio maana linabaki kuwa fumbo la Utatu Mtakatifu.
Umuhimu wa fumbo hili kwetu inatupatia maana kubwa na sahihi juu ya Mungu wetu tunayemwabudu. Tunaelewa kuwa Mungu wetu si kama sisi wanadamu. Inatoa tafakari ya njia mbalimbali za kukutana na Mungu. Inaonyesha Mungu anaonekana katika uzoefu wetu wa kiroho na sio katika njia za kawaida. Kwa mahusiano yaliyopo ya nafsi tatu na muungano wake, unatufanya hata sisi tujione yatupasa kuungana katika jamii zetu tunazoishi.
Tunatoa mifano inayoweza kuelezea na kufafanua juu ya Utatu Mtakatifu. Mfano wa kwanza ni maji yakiwa kwenye gilasi, ice cream, mvuke wa mdomoni bado ni maji. Lakini kuna mfano wa pili, yai. Yai lina ganda la juu, chembe nyeupe ambayo ni kiini, bado kuna kiini cha njano, bado tunaita ni yai. Mfano wa tatu, mshumaa unaowaka, kuna nta yake, kuna moto na nguvu inayounguza mshumaa, bado tunaita ni mshumaa. Lakini bado mifano hii haitoshelezi, ndio maana tunasema ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ndugu Mkatoliki mwenzangu, usifanye heresi hizi pale unapoelezea kuhusu Utatu Mtakatifu. Moja, modalism. Usiseme kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu si nafsi tofauti, bali eti ni aina au mtindo wa jinsi ya kujidhihirisha Mungu. Hilo ni kosa.
Ndugu mtazamaji, usifanye heresi hizi. Heresi ya tatu ni pasharism. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaunda Mungu mmoja. Kwa hiyo kila nafsi ni sehemu ya Mungu. Mungu ni mmoja tu, na fundisho linatoa uzito mdogo juu ya nafsi tatu.
Mpendwa mtazamaji, tunakushukuru kwa kufuatilia video zetu. Tunaomba uendelee kuwa nasi kwa matukio mengine mengi. Usisahau kulike, kuview, comment, kusubscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujulishwa tunapokuwa tunaweka matukio mengine mengi ambayo yatakusaidia wewe katika afya yako kiroho. Ubarikiwe sana.